Samahani, naomba namba yako ya simu.
Wewe unaniomba namba zangu za simu mimi? Wewe.
Dada, naomba namba yako ya simu.
Hivi wewe unajielewa kweli? Jinsi ulivyo hivi nitoe namba zangu za simu?
Kwani kuna tatizo nimekuomba namba yako ya simu?
Hivi wewe, si nimekwambia sitaki mazoea.
Kwa maana kupenda sio dhambi.
Bibi, yani nilikuwa nimekumiss. Nilikuwa nakutafuta yani SMS kulikuwa zimefika.
SMS zimefika, ndio maana nimekuja nje. Ndio umepitia njia kwa Mangi pale.
Nimekumisi.
Nimekumiss pia. Nimekumiss pia. Fresh nini? Niambie.
Yaani, acha tu yani hapa.
Nini tena niambie?
Mambo yako safi tu, usijali, kila kitu kiko poa kama ulivyokuambia.
Nimemiss sana.
Hata mimi pia nimekumisi mpenzi. Yaani mpenzi, nilikuwa napita zangu hapa nikakutana na mtu, ndo huyu hapa. Nimekutana na huyu mtu hapa, yani si ameniita. Yaani simuelewi hata ananiambia yani anaomba namba za simu.
Nilikuwa kwa mbali nimekuona.
Yes, ndio huyu yani.
Ndio alikuwa amelala pale jalalani.
Yes, alikuwa amelala jalalani.
Twende tu, njoo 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 njoo.
Bibi, yani mimi sitaki hata kumsogelea jamani, ananuka.
Unataka kumsogelea?
Ananuka yeye, ananuka yani.
Bwana mdogo?
Sasa mbona unamshika tena?
Njoo njoo.
Ah, usinishike, usinishike.
Njoo. Kwani tatizo ananuka au?
Ananuka, namsikia ananuka.
Kukama jalalani pale sio tatizo. Haya ni maisha, sogea.
Ah, usinishike jamani, si umemshika huyo mimi ananuka.
Nakupenda, nakupenda please, nakupenda.
Okay, najua, najua.
Sogea. Kanja. Mambo vipi? Poa kabisa. Kwanza kijana umekula? Au jala? Okay. Chukua hii pesa.
Eh? Unampa hela nini?
Itakusaidia. Itakusaidia hii pesa. Itakusaidia, njoo. Sogea.
Ah. Nakuja mwenyewe, niache, nakuja mwenyewe.
Bwana mdogo kwanza pole. Pole sana, yani nakuomba, yani pole bwana mdogo. Baby njoo, njoo. Unamuona huyu hapa hivi?
Eh, namuona.
Huyu pia ni binadamu kama sisi. Usimuone kwa mavazi yake haya, kwa sura yake inavyotia unyonge, alivyo mchafu, ukaniona mimi nimependeza kama hivi. Ukaona kwamba dunia ni nyepesi. Hapana, bali hii ni dunia tu. Njoo, njoo nikueleweshe, njoo nikueleweshe. Unamuona huyu hapa hivi?
Eh, namuona.
Amefika, amekuomba namba zako. Nimeona kitendo chomfanyia, umemsukuma.
Eh, ndio, yani ameniomba namba, yeye sawa nimemsukuma. Yaani mimi sijapenda jinsi alivyo, kwanza chafu ananuka, yani mimi sipendi.
Baby, hii ni dunia. Kumbe hiyo inamaanisha kwamba ungenikuta nilivyo kama huyu mwanzo, usingenipenda.
Sio hivyo mpenzi wangu, mimi nakupenda. Sio hivyo yani.
Wewe ulinipendea mimi pesa, umenikuta niko vizuri.
Hapana, hapana mpenzi wangu. Hapana, wewe una
Lakini mimi mwenyewe, sikiliza, nisikilize. Mimi mwenyewe nimeanza kama huyu. Mwanzo nilikuwa hivi. Mimi nishakuwa houseboy. Nimeteswa sana, nimeosha sana vyombo, yani kitendo nilichomfanyia huyu sijapenda. Huyu ni binadamu. Kwanza ungemshapukia, ungempa hata pesa ya kula. Baby, si una pesa lakini watu kama hawa sio wa kuwafanyia hivyo.
Ndio mpenzi wangu.
Sawa, akakuomba namba akakufanyieje, wewe ni mke wangu. Sijapenda, sijui amekuomba namba umempa, sijui lakini kitendo ulichomfanyia kumsukuma pale sijapenda. Nanielewa? Sijapenda. Huyu ni binadamu kama sisi. Siku moja utakuja, sikiliza, sikiliza, sikiliza.
Basi bibi, naomba unisamehe.
Siku moja utakuja ukutane naye yuko tofauti na alivyo hivi. Ameshakuwa kama mimi hapa. Utaweka wapi uso wako? Bebe, nijibu, utafanya nini?
Bibi, naomba unisamehe na nimekosea sawa, bibi naomba unisamehe.
Mimi ninachohitaji, sitaki maneno mengi. Msamaha wangu kwako hautasaidia. Naomba umuombe msamaha huyu kaka. Muombe msamaha hapa alipo. Maana huwezi jua ya kesho, kesho na kesho kutwa mimi sipo. Utafanya nini? Afu huyu ukamkuta kashabadili maisha yake. Ha? Umeona? Maana maisha haya yapo tu. Mwenyezi Mungu ndo anaandika. Mwenyezi Mungu ndo anapanga
Ndio
kwamba huyu afanikiwe, huyu afanyeje. Leo usimuone huyu hivi, kesho utamkuta kabadili. Please, naomba muombe msamaha tuondoke.
kakaangu.
Piga magoti muombe msamaha mke wangu. Nini hiki? Muombe msamaha vizuri.
Nisamehe. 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 Nisamehe.